Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na siri hii amefunuliwa nani? Anaendelea Isaya kusema, maana alikuwa mbele zake kama mche mororo, lakini akashuka, akaendelea kushuka, akaendelea kushuka, akafanyika kondoo, akawa kama kondoo akatwae manyoya yake. Ulimwengu ukielewa jambo hili, ulimwengu utakuwa salama. Na jambo hili linaanzia Eden, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Baada ya anguko, kabla Mungu hajamfukuza mwanadamu Eden, akatoa ahadi ya uzao wa mwanamke kuponda kichwa uzao wa nyoka, na uzao wa nyoka kuponda kisigino uzao wa mwanamke. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukombozi wa mwanadamu utatokana na uzao wa mwanamke, utatokana na mmoja atakayezaliwa na mwanamke. Na Isaya sura ya 7 mstari wa 14, Isaya akafafanua zaidi akasema hivi: kwa kuwa jambo hili ni gumu kulielewa, kwa kuwa ni zito kulielewa, kwa kuwa hata sayansi haliwezi kulielezea, hata wenye ujuzi hawawezi kulielezea, Mungu akaupa ishara ulimwengu utakaoisaidia dunia kujua ya kwamba ni Mungu ameamua kufanyika mwanadamu, ni Mungu ameamua kuwa mtu. Akasema Bwana mwenyewe, sio mtu mwingine, atawapa ishara ya kwamba sasa Mungu ameshuka afanyike mwanadamu. Akasema bikira akichukua mimba, muelewe sasa Mungu ameshuka achukue mwili, na huyo atakayezaliwa ataitwa Mungu pamoja na wanadamu, kwa jina la Kiebrania Emmanuel au El Emmanuel. Nisikilizeni, hata msioamini ya kwamba Yesu ni Mungu, nisikilizeni, nisikilize. Nilishasema Biblia is not a book of theories. Biblia sio kitabu cha nadharia, is a book of principles. Ni kitabu cha kanuni za kimungu. It's not a scientific book. It's God's voice. Ni sauti ya Mungu duniani. Na unapoliwaza hili na ninapolijadili hili, kichwa chako, moyo wako, mawazo yako, hisia zako kuhusu Mungu. Narudia tena, unapoliongea hili, mawazo yako, hisia zako, fikira zako, Na chochote unachokijua kuhusu Mungu, naomba kiondoe kwenye uwanja wa wanadamu. Unapojadili jambo hili, ulijadili huku kichwa chako kimebeba sifa zifuatazo za Mungu. Tunapoliongea jambo hili, uelewe tunaongea habari ya Mungu anayeweza yote. Kwa hiyo maswali ya inawezekanaje Mungu akafanya hivi, uyaondoe. Inawezekanaje? Ondoa hayo maswali. Hayo maswali ni kwa mwanadamu. Kwa Mungu hakuna swali ya kwamba Mungu atafanya fanyaje. Hayo maswali kwa Mungu hakuna. Those are human questions. Peleka kwa wanadamu hayo maswali. Usijiulize Mungu anawezaje kwa mtu. Look here, Mungu sio shemeji yako wala Mungu sio baba yako. Mungu anaweza yote. He is all powerful. Na anaweza akafanya chochote, na anaweza akatenda lolote, na anaweza akawa chochote. He can become whatever he wants to be. Anaweza akawa chochote. Alishakuwa nguzo ya moto, akaongoza watu usiku wana wa Israeli, akawa wingu jeupe, akaongoza watu, na amekuwa mwanadamu. Hata katika Agano la Kale anakuja kwa Abrahamu kama malaika wa Bwana, anapewa na chakula. Acha kumuwaza Mungu katika muktadha wa dini yako masikini ya dini. Najua kuna dini watu hata hajawahi kuisomea, ni ya kwake, haielewi hata ilikoanzia, amedanganywa tu, anaambia hii dini ndiyo ya kwanza ya Adam na Eva. Sasa wewe unashangaa kabisa dini ya Adam na Eva, halafu aliyeianzisha anaeleweka amezaliwa mwaka wa 800. Sasa inakuwaje dini ya Adam na Hawa? You see some of the things are very funny. Sasa mtu anakuambia hii dini ndio ya kwanza, sijui ya nini. Ukianza dini hii imezaliwa lini? Au hilo dhehebu limezaliwa nini? 1900. Sasa inaendaje kwa Adam na Hawa wakati miaka hiyo yote haikuwepo? Imeanza mwaka ule wa 800, halafu unasema ya tangu Adam na Hawa. Kuanzia hapo kurudi nyuma ilikuwa wapi? Where was it? Where was it? Hayo mafundisho yalikuwa wapi? Yalikuwa wapi? Hakuna kitabu kingine kinapoanza from eternity to eternity, kinapoanzia milele na kwenda milele, ni Biblia peke yake inaanza. Mungu aliumba mbingu na nchi. Mwanzo upi? Mwanzo katika milele wa Mungu. You cannot count the mwanzo of the Bible. Huwezi kuihesabu mwanzo ya Biblia. Hapo mwanzo Mungu ameumba mbingu na nchi, nayo nchi ikawa ukiwa tena utupu, na giza likatulia juu ya vilindi vya maji, na Roho wa Bwana akatulia. Ndipo Bwana akaanza uumbaji wa vitu hivi ulivyo na viona, lakini yeye amekuweko mwanzo upi? Usio na jua, usio na mwezi, ni mwanzo katika umilele, na ufunuo naye inamaliza na umilele. Hakuna kitabu cha dini yoyote kinachoanza from eternity past to eternity future. Hakipo. Wacheni utoto, utoto wenye dini. Na vitabu vingi vimeokoteza okoteza humu, vikapotosha potosha Torati, vikapotosha potosha Injili, vikaokota okota na mainjili ya kihunihuni ya kina Barnaba na mainjili ya kina Clement ndio analeta humu, na vitabu ya kina Makabona, kina Tobiti, walevi wakubwa wanapigana Antiochus Epiphanes wakinywa pombe, then you bring them in the Bible. Toka hapa. Yaani mtu anadanganywa kabisa. Sikiliza wewe, unapomwongea Mungu usimwongee Mungu kwenye muktadha wa dini yako wewe. Yaani hivi unanisikia wewe mwenye dini yako wewe yenye kiongozi mtu. Maana dini zote kasoro Ukristo, viongozi waanzilishi wa dini hizo ni watu.
Ni dini moja tu ambayo kiongozi ni Mungu, ni Ukristo. Yesu ni Mungu. Dini zingine zote waanzilishi wao ni watu waliozaliwa kwa tendo la ndoa, lakini yuko mwanaume Yesu peke yake aliyezaliwa pasipo tendo la ndoa. Utaniambia nini wewe? Acha tusemezane. Acha tusemezane. Leo napasua jipu, dini zote zikusanye. Hakuna dini nyingine ambayo imeanzishwa na mtu ambaye hajazaliwa kwa tendo la ndoa, ni Yesu peke yake. Zingine waliolewa, waanzilishi wao walioa na wenyewe wakaoa wakazaa na wameacha watoto duniani. Sikiliza nikwambie, yuko mmoja ambaye hajazaliwa kama wanadamu wanavyozaliwa, hajaishi kama wanadamu wanavyoishi, hajafa kama wanadamu wanavyokufa, akafufuka siku ya tatu, akapaa akaenda mbinguni, na sasa tunamtarajia wakati wowote kurudi. Anarudi Yesu, anarudi Yesu. Eti unawezaje? How can God become man? How can God? Wewe unamjua Mungu wewe? Eti how can God? Who is questioning? Wewe ndio unauliza, wewe na kichwa yako kamviringo. Toka hapa. Hiyo akili yako, hiyo finyu, hiyo akili. Kwani akili yako wewe mwanadamu ni ndogo sana wewe. Unaelewa akili ya mwanadamu ni ndogo. Ndio maana unapambana miaka 4 unasomea miti tu kule Sokoine. Unapambana chuo kikuu kusomea wanyama tu. Unapambana chuo kikuu kusomea miamba. Ati geologist, miamba tu. Hivi unamuelewa Mungu wewe? Vitu ambavyo yeye alisema siku moja vikawepo vyote kwa jinsi yake. Wewe unajaribu na hujawahi kuvimaliza, alafu na question eti how can God, eti anakuwaje Mungu? Hivi akili yako ni timamu wewe unayenisikiliza? Are you okay au kuna nyuzi zingine zimetenguka? How can God? Sema how can you yourself, sio how can God. Yaani ukishasema Mungu, ondoa how. Ondoa how, ondoa why, ondoa vyote hayo maswali ya kwa watu. Peleka mahau yako kwa binadamu, mawai kwa watu. Usipeleke why na how kwa Mungu. Mungu hahitaji hayo maswali, ni ya kwako. Yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Hana mwanzo, hana mwisho. Alikuweko kabla ya vitu vyote. Hata lugha unaoitumia kakupa yeye. Kwa hiyo kabla ya hapo lugha haikuwepo. Halafu natumia ulichopewa how, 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 how. Kaa kimya. Mimi wananiudhi sana jamaa, anajidai na kadini dini, halafu maswali yake ya kitoto. Wananisikia wenye dini zao, nazijua zote, nazitaja hapa zote. Zinaongozwa na watu tu, Zoroaster, Confucius, Shinto, Buddha, Hindu, zote hizo. Mwisho kabisa jamaa aliyechanganyikiwa Anthony Szandor LaVey, Satanism. Wangapi wananielewa usiku wa leo? Nahubiri kwa uchungu sana leo. Najua kinachoniumiza, ninaona vile watu wanavyomdhihaki Yesu wangu. Nasikia vibaya. Wanavyo watu kumtukana Mungu, nasikia vibaya. Wakati Mungu sasa hivi tu ameachia mafuriko, wanapiga kelele kule Holland, wanapiga kelele kila mahali. Nilikuwa naangalia leo kanaa kubwa kuliko zote duniani, Panama Canal, imekauka nayo ghafla kama ilivyokauka Furati, imekauka, watu wanashangaa. Na kanaa, Panama Canal, the largest canal in the world, nayo imekauka ghafla. Imekauka baba, go in the, yani Mungu yuko kazini sasa hivi mpaka wanadamu wanyoke. Kanaa imejengwa toka mwaka 1800 ikaanza process. Imekauka baba kanaa ile. Look in the look, niwe wingia. Sasa hivi hivi mmekaa hapa, Mungu ameamua kupiga. Nenda Saudi Arabia, wanapigika mpaka wadudu wamejaa mahali pa ibada. Hatutapasema sana. Nenda uone mambo yanayoendelea. Nenda uone mambo yanayoendelea. Unajua nyinyi mnakaa kienyeji sana binadamu.
Hebu ingia uone Mungu anavyochapa sasa hivi. Iangalie miji mingi ambayo imezama ndani ya maji sasa hivi. Inatikiswa New York, inatikiswa California, Buenos Aires, Illinois imetikiswa kila mahali. Imetikiswa, yani mafuriko ambayo hajawahi kutokea. Mungu anapiga kila mahali, anapiga. Na mjifunze hata ililotokea Hanang. Unajua hata hilo Watanzania wajifunze ni kitu gani? Hivi mnaelewa ni nini? Hivi mnaelewa ni nini katika prophetic continuation? Hivi mnaelewa ni nini? Yaani kama mtajifunza Watanzania mmekwisha. Kama mtajifunza mmekwisha. Uliwahi kusikia tangu zaliwe? Na ni wapi iliwahi kutokea namna hiyo? Najua iko landsliding inatokea huko na huko na huko, lakini katika eneo gani? Tanzania, Tanganyika. Kuji. Hivi mnaelewa Yesu anarudi? Hivi mnaelewa Mungu ameamua kuchapa? Hivi mnaelewa Mungu ameamua kuipiga dunia mpaka ishike adabu? Anapiga sasa hivi. Ingia kwenye YouTube, anapiga kila mahali. Dunia yote imekamatwa na mafuriko, zinapigwa nyumba, yani mafuriko yanabeba magari, yanabebwa mpaka masemitera na maji, yanabiringitwa, mawe makubwa yanazolewa. Yani Mungu anaongea, anawaambia wanadamu muko sawa sawa, na bado watu hawawezi kuinterpret hayo mambo, wanaishia kusema tu natural disaster, natural disaster, natural disaster, natural disaster. Jiwekeni vizuri unapomjadili juu ya jambo la Mungu kuwa mtu. Lazima uwe kwenye muktadha wa namba moja, Mungu yuko, yani anaweza yote. Halafu namba mbili, uwe kwenye muktadha wa Mungu yuko kila mahali, he's omnipresent. Usimuweke Mungu kama binadamu ambaye akizaliwa hapa ni wa hapa hapa, hayuko kijiji cha pili. Yaani Yesu anazaliwa Bethlehem, hajahama mbinguni, hajahama Amerika, yani yuko kila mahali bado. Kama Mungu is omnipresent, usije ukafikiri kahama. Hivi unanielewa wewe? Unajua watu wanamwangalia Mungu in a box. Break your box. Wewe hujawahi kuona Yesu wako naye ng'ambo ya bahari, wanavuka wanashangaa, yuko kule amewatangulia, alafu anasema Rabi, ulikuja lini huku? Amewaacha na kamtumbikao. Wanadhani naye anahitaji kusafiri kama wanavyosafiri wao. Not necessary, yuko kila mahali yeye. Au wewe hujasoma vizuri Biblia? Wamemwacha, wanashangaa, yuko anatembea juu ya bahari, yuko anatembea, alafu wanaogopa. Anaambia ni mimi, msiogope. Bado wanadamu hawaelewi. Nataka uelewe leo, nataka uelewe leo. Na ndio maana hata Yesu anapoongea na watu anawaambia mimi na Baba tu umoja. Wanashindwa kuelewa kwamba Baba yuko mbinguni na wewe uko hapa, mnakuaje umoja? Wanamwambia na kufuru, chukua mawe piga huyu kaka. Sababu gani? Alipochukua mwili wakamfanya mtu kama wao, ambaye akiingia chumba kile huku hajui yanayoendelea, ambaye akilala usingizi haelewi yanayoendelea. Luku ya we Bwana Yesu amelala, alafu jamaa wamechanganyikiwa kwenye mtumbwi, wanakwenda kumwamsha kwa maneno ya ovyo, wanamwambia Bwana mkubwa, hivi we huoni yani si kitu kwako tunaangamia. Yani wanamjulisha, wanadhani kalala. Yani amelala kama mwanadamu, lakini kama Mungu halalagi. Anawaambia mbona hamna imani? Tatizo liko wapi? Haya, upepo nyamaza. Alafu tena wanaogopa, anasema ni nani huyu hata upepo unamtii? Luku hiya, ni nani tena huyu? Ni Mungu, usijiulize ni nani. Is God.
Unajua wanadamu hawaelewi kumweleza Mungu. Nisikilize mwenzio, nikwambie, kwa kuwa mimi Yesu nimemwona ana kwa ana. Nisikilize wewe, unahitaji sekunde moja kuonana na Yesu. Ule ujinga wa kujiuliza kuhusu Mungu utakuishia. Unapoongea juu ya Mungu kuwa mtu, ni lazima uongee pia ukiwa na muktadha wa kwamba Mungu anajua yote. He is omniscience, yani ana sayansi yote, ana sayansi yote. Sasa wewe ukija na kasayansi kako kambuzi ni mbuzi, ng'ombe ni ng'ombe, yeye ana sayansi yote. Yaani sayansi yake yeye inaenda beyond study. Anaweza akafanya kitu pasipo kitu, hahitaji malighafi. He never needs raw materials. Anatenda chochote. Unapomjadili Mungu kwa kuangalia sifa za maada mata, don't put God on a state. Yes, sinaongea na watu wanaoelewa hapa ndani. Unaingia akiingia kwenye vipractical vya kemia, vipractical vya nini, hata vya kemia, wanaanza sasa, you see, this is matter, oh, yeah. This is an atom, yeah, this is an electron, yeah. Yaani wewe, nashukuru Mungu kwa kuwa nimepitia huko nako, maana nisingepitia ungesema mzee anaongea hajielewi. Bwana we. Nilikuwa na enjoy sana napojifunza, wanaangalia, wanahangaika, sijui nini, sijui nini. Haya bwana, kina Dalton wakasumbuka, wanasema atom is the smallest particle in the matter and is indestructible. Eti kadogo kabisa kasikaweza kupasuliwa. Wewe unaota mambo gani wakati nuclear physics imekuja, wanabomoa bomoa? Lakini mwangalie Bwana, yeye ni Mungu, anajua yote, ana sayansi yote, anaweza yote na yuko kila mahali. Yaani unapomwongea Mungu kuwa mtu, uongee ukiwa kwenye muktadha huu. Ukiondoka kwenye muktadha huu ukamwongea Yesu, ukaenda leba ya wanadamu wanavyozaliwa, umekwisha. Halafu unapomwongea Mungu kuwa mtu, uwe katika muktadha wa kwamba Mungu habadiliki, is immutable, habadiliki. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Alikuwako, yuko, atakuweko milele na milele. Alitenda na tenda, atatenda milele na milele. Yaani yeye ndivyo alivyo, hana maelezo ya kumtosheleza. Ndiyo maana neno lake ndilo la mwisho. Yeye akisema wanadamu wote waseme ndio. Yeye akiamua wanadamu waseme sawa. Yeye akitenda wanadamu waseme vizuri. Yaani ndio maana kule mbinguni wanaanguka wanasema, wastahili wewe kubeba sifa, utukufu, heshima, enzi na mamlaka, kwa sababu huna swali la kumuuliza. Haulizi swali, hapewi mtihani, huwezi kumpa jaribio, huwezi kumpa testi yoyote, na hafanyi kitu kwa kuwa ni sahihi. Chochote anachofanya ndiyo sahihi. Sikiliza nikwambia, eti kwa nini Mungu aweke jehanamu kama anatupenda? Hayo maswali ya kijinga hayo. Kwa nini Mungu aweke jehanamu? Unajiuliza kweli wewe, kwa nini Mungu aweke jehanamu? Akuache tu wewe unamtukana, akuache tu umchezee chezee, yani ulitaka wewe akuache tu umchezee chezee, umtukane tukane, yani amekuumba, amekupa uhai na kila kitu, kakupa nyama, kakupa mboga, kakupa vyote, mpaka unajidai hata kuclassify hiki ni wanga, hiki ni protini, hiki ni nini. Mungu kakupa vyote bure, akuache uvile bure, utumie bure, halafu mtukane. Akuache tu, akuache tu, akuache tu. Eti kama anatupenda, kwa nini aweke jehanamu? Akuache tu.
Wewe sasa hebu mwache mtoto wako achukue mkuki akuchome shingoni. Sasa mwache tu kama unampenda, akufanyie lolote, akutoboe jicho, mwache tu mwanao, si unampenda? Achukue vitu vyako avunje vunje, mwache tu, si anakupenda? Anavute bangi aingie humo ndani awapige vibao, usikimbilie polisi, mwache tu, si unampenda? Sawa? Unaelewa ninachokiongea? Nasema hivi, tunapoongea juu ya tendo la Mungu kuwa mtu, maswali uache ya kwamba inawezekanaje, inakuwaje, inaendaendaje. Hayo maswali ukishajiuliza tu hivyo, humjui Mungu tayari. Mtu yeyote anayemjua Mungu, yeye anasimama anapiga saluti, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, sema Bwana nasikia, sema Bwana, fanya, fanya upendavyo, tenda upendavyo Bwana, tenda, utukuzwe, uhimidiwe, uinuliwe, upewe sifa na kuabudu na kutukuza na kuinamia Bwana na kushangilia, wewe ni Mungu. Huyo ndio anayemjua Mungu. Ukishaweka viwaiwai, kwa nini, kwa nini, ile kwa nini, neno moja kwa nini linaonyesha jinsi usivyomjua Mungu kabisa. Ukimjua Mungu huwezi kuthubutu, huwezi kuthubutu. Mnisikilize nyinyi. Mungu kama upo, kwa nini nahangaika? Yaani una akili timamu wewe? Bwana, nimekuwa mwaminifu siku zote, lakini mbona sifanikiwi Mungu? Hivi una akili timamu wewe? Unamuuliza Mungu kwa nini ufanikiwe? Ufanikiwe nini? Kula na kunywa, mikate, ugali, kujenga nyumba. Hayo ndiyo yamekuleta huku duniani. Hayo ni matokeo ya dhambi yako. Hukuumbwa ukae kwenye mabanda banda haya, hukuumbwa ukae kwenye magofugofu haya. Ndio maana Mungu atayaondoa yote haya. Unasikitika hujayapata haya, kwa nini usifurahi kwamba kumbe Bwana ananiandaa kwa ajili ya ufalme ujao? Unalalamikia magari gari, unajua bana wabaya ndio ana magari. Hivi una akili timamu wewe? Haya magofugofu haya unayalalamikia ya hapa. Adamu na Eva, Edeni, hata nguo hawakuwa nayo, walikaa bila nguo, utukufu wa Mungu uliwatosha. Hiyo nguo uliyovaa mpaka unajiangalia ni ujinga, ujinga ni dalili ya anguko. Wamevaa nguo kwa sababu ya anguko. Uchi ni dalili ya anguko. Watu wanatukuza vitu ambavyo ni matokeo ya kutokuwa na Mungu. Unisikie leo hivi, unafikiri mbinguni tutavaa suti hivi, tutakwenda shopping? Hebu niambieni leo, mbinguni kuna suruali? Mtapiga tai wahubiri, si ndio? Unaipiga tai alafu una heri umepiga tai, si ndio? What's your concept of heaven? Hivi wazo yako juu ya mbingu ni yapi? Muktadha huu utakusaidia sana wewe kuelewa Mungu. Sasa tunakuja kujibu swali hili, maana nimetengeneza mkutadha. Sasa tunajiuliza swali ambalo ni la msingi. Swala la Mungu kuchukua mwili sio agenda. Anaweza kuchukua mwili, anaweza kuwa chochote. He can be whatever he wants to be. Kwa hiyo swala la Mungu kuwa mwili, kuchukua mwili, swala la Mungu kuwa mwanadamu, yani sio agenda. Agenda hapa ni kwa nini Mungu achukue mwili? That is the subject. Kwa nini Mungu awe mwanadamu? Mungu kuwa mwanadamu sio agenda, kwa sababu anaweza akawa chochote anachotaka awe. Ndiyo maana ya neno Yehova au niko ambaye niko. Anaweza kuwa chochote anachotaka awe. Pili, anaweza kuwa chochote ambacho watu wake watamtaka awe. Kwa hiyo swala la Mungu kuchukua mwili, swala la Mungu kuwa mwanadamu, swala la Mungu kufa msalabani, swala la Mungu kufanya aliyoyafanya Yesu sio agenda. Mungu anaweza kufaje? Yaani wewe kama wewe unakufa, Mungu anashindwa kufa?
Yaani wewe una uwezo mkubwa kuliko Mungu. Wewe unaweza kufa, yeye hawezi kufa. Yaani hivi wewe uwe na jambo unaloweza kufanya, Mungu hawezi. Kwa hiyo nani mkubwa? Hivi mnanielewa leo ninachokiongea? Nataka nifungue akili zilizojaa nta kabisa za asali. Taelewa tu. Sikiliza. Agenda kubwa hapa. Kwa nini? Amina. Sababu. Lakini inawezekanaje kuwa Mungu? Hiyo hapana. Hiyo haipo hiyo, maana anaweza kuwa chochote. Lakini ni kwa sababu gani Mungu kachukua hatua nzito namna hii? Why? Yes, hapo ndio patamu sasa. Kwa nini Mungu awe mtu? Kwa nini Mungu achukue mwili, incarnation? Kwa nini azaliwe kama mtu? Kwa nini azaliwe kama katoto? Kwa nini akae tumboni mwa mwanadamu? Yaani miezi 9 yote Mungu amekaa humo ndani. Kwa nini Mungu atokee bila meno, baadaye anaanza kuota kama yanaotaga watu? Sasa wewe Mungu angezaliwa na meno yote ingekuwa kituko. Hajazaliwa na jino hata moja, amezaliwa kama ulivyozaliwa wewe, baadaye akaota mawili, baadaye ya chini, baadaye ndio akaanza kuota magego. Yaani alipitia hatua zote za kwako wewe. Sasa kwa nini? Hiyo ndio tujiulize, why God became man? It's not how. It's not how. Kwa namna gani? No, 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 no. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa lugha nyingine, why Christmas? Kwa nini Christmas? Kwa nini kuzaliwa kwa Yesu? Kwa nini Mungu afanyike mwanadamu? Kwa nini Mungu afanyike mtu? Kwa nini Mungu afanyike kitoto kichanga? Kwa nini Mungu atambae kama watoto anavyotambaa? Kwa nini Mungu avikwe nguo za kitoto? Tena bahati mbaya amelazwa holini, analia kama kichanga kinavyolia. Kwa nini Mungu? Kwa nini? Kwa nini Mungu wangu? Kwa nini ushuke hivyo? Kwa nini upitie hatua hiyo ngumu? Kwa nini? Si ngumu kwa maana ya kwamba haiwezi, lakini ni ngumu kwa maana ya kwamba Mungu amejishusha kupita kiasi. Wewe ndio ulitakiwa uwe hapo, wewe na mimi tulitakiwa tuwe horini, lakini Bwana ameenda huko. Kwa nini Mungu aende hapo? Tukijua sababu, tukielewa sababu, tutamtukuza Mungu, tutamheshimu Mungu, tutaheshimu Christmas, tutaheshimu kuzaliwa kwa Mwokozi, tutaheshimu Jesus. Naanza kukupa majibu ili upate sababu za Yesu kuwa mwanadamu. Lazima ujiulize swali hii: anakuja kufanya nini anapozaliwa? What is he coming to do? Anakuja kuhubiri? Anakuja awe nabii? Anakuja awe mtume? Anakuja kufanya nini? Yesu anakuja kufanya nini? Cha tofauti na mitume wote, cha tofauti na wanadamu wote, cha tofauti na manabii wote. Anakuja kufanya nini? Kila anachokuja kufanya ambalo ndilo hitaji kuu la mwanadamu ndicho kinamfanya afanyike mwanadamu. Na jibu ni moja: Anakuja afanyike mkombozi, anakuja afanyike mwokozi, mkombozi, Redeemer, mkombozi, anakuja afanye ukombozi.